WATU WAWILI WAMEFARIKI DUNIA baada ya gari walilokuwemo kupoteza mwelekeo na kuingia mtoni kisha kulipuka katika eneo la Makutano, barabara ya Mwanza-Musoma-Tarime. Watu hao ambao ni dereva aliyefahamika kwa jina la Michael Didas miaka 30 na tingo wake ambaye majina yake hayajafahamika baada ya gari aina ya Scania kupoteza mwelekeo kisha kudumbukia mtoni na kulipuka.
Ni mwendelezo wa zoezi la maokozi katika eneo hili la Butiama ambalo tulipokea majira ya saa 12 ikisadikika ni gari la mafuta linawaka moto. Lakini baada ya kufika kwenye eneo la tukio tulikuta ni gari ambalo lilikuwa ni aina ya Scania ambayo ina namba ya usajili T 443 AST ambayo ni namba ya tela na T 828 BEJ. Gari hilo lilikuwa likitoka Dar es Salaam kuelekea Tarime, lilikuwa limebeba aina ya kemikali ambayo ni aina ya asa. Inasadikika kuwa mapipa 160 yenye ujazo wa lita 250, kwa hiyo takriban lita 40,000. Kwa hiyo gari hilo kwa hatujui limetokea tatizo gani, limepata hitilafu na kudondoka na kuwaka moto. Kwa hiyo tumefanikiwa kutoa miili miwili ambayo imetambulika kwa maana ya mtu mmoja ambayo alitambulika kwa jina la Michael Dida ambaye ni mkazi wa Bariadi mwenye takriban umri wa miaka 30, kabila lake Msukuma, lakini na utingo wake bado hatujapata jina lake na litafahamika baadaye. Kwa hiyo jitihada zimeendelea na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi waliokuwepo katika eneo hilo husika kukamilisha kuokoa miili. Wito wangu kwa wananchi ni kuchukua tahadhari hasa kipindi hiki cha sikukuu. Sasa tunakwenda kipindi cha mwaka, madereva kuzingatia kuendesha gari kwa kufuata taratibu, kutojiamini sana. Lakini pia inapokuwa imetokea taarifa yoyote ya ajali aina yoyote, basi wakumbuke kupiga simu ya 114. Lakini pia nitoe wito, kipindi hiki ni cha mvua, mvua zinaendelea kunyesha, wapo madereva ambao tayari wanaendesha bila kuchukua tahadhari wakati wa maji mengi kwenye mkondo wa maji, hasa eneo la daraja. Kwa hiyo ni vizuri dereva akachukua tahadhari kwanza kabla ya kupitisha gari hilo kupita, ili kuepusha madhara. Na pembezoni tu wananchi ni watake kwamba mwisho inapotokea janga kama hili la ulipukaji wa vilipuzi kama mafuta au kemikali, basi wananchi hawapaswi kusogelea eneo hilo husika, wanapaswa kukaa kuanzia mita 100 na kuendelea ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea na kuleta athari kwa jamii.
Hizi kemikali ni za kazi gani na mmebaini kwamba zilikuwa zinaenda sehemu gani?
Hatujapata rasmi kamili, inaonyesha tu kwamba gari lilitoka Dar es Salaam kuelekea Tarime, maana mmiliki wa gari nitapata jina baadaye, lakini zilikuwa zinaenda kwa mtu ambaye anamiliki gari hilo, kemikali hizo ambazo ni aina ya asali. Katika tukio hili hilo gari ambalo limesababishwa limetokea ajali, ni fahamika mmiliki wake anaitwa ndugu Daniel Choncholio, mkazi wa Tarime.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mara Salum Mokasi
Kuingia kwenye mtaro huo, hakuna muda mrefu uliopita likaanza kuwaka moto. Kwa moto ulikuwa ni mkali, na kwa wataalamu wetu ambao tuko nao tumeona baadhi ya madumu ambayo yalikuwa yanaendelea kuwaka yanaonekana yana kemikali, na kwa namna ambavyo kemikali zile zimeonekana, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kemikali hizi zinatumika mgodini.
Kwa upande wao mashuhuda wanaelezea kile walichokishuhudia wakati wa tukio hilo.
Kwa majina naitwa Nikuge Mwita, ni mkazi wa 00. Nimefika kwenye ajali baada ya kama dakika moja, nikakuta ni gari imeanguka na moto mwingi unawaka. Baada ya hapo sisi tukashindwa kusogelea, baada moto ulizidi. Moto ulipozidi tukakaa kama nusu saa, fire ndo akaja.
Nini maoni yako? Unaweza ukatuelezea ilianzaanzaje ajali?
Chanzo cha ajali nimesikia ni kufeli tu breki. Gari imefeli, baada ya kufeli ndio ikatokea haya. Lakini kwa ushauri, hii roundabout ndio inaleta shida. Hii na imani roundabout isingekuwepo au ingekuwepo, hii kitu kingetoka. Sidhani kama hayo yote yangetukuta hapa. Ajali ziko nyingi na mimi ni mkazi wa hapa hapa na nilishashuhudia mengi.
Nilikuwa nasugua meno asubuhi hapo. Sasa wakati nikiwa nasugua meno, ghafla nimeona gari inatokea huku barabara ya Mwanza ikiwa spidi sana. Nilichokiona niona gari inakuja inatumbukia mtoni na kulipuka hapo hapo.
Asubuhi nimeamka naenda kwenye shughuli zangu. Nimekaa pale kwenye shughuli zangu nikaona gari imetoka kule spidi. Nikamwambia wenzangu hiyo gari imefeli. Na kweli ikakatiza hapo unavyoona wamejenga roundabout hapo. Ikafika pale nikasikia ilivyogonga pale kile kishindo moto ukalipuka kwenda juu. Ndio imeungua tayari.
Nimetoka kule kuja kukimbia kufika hapa moto unawaka kwenda juu. Kwa hiyo tukio ndivyo tulivyoliona hivi.